Watazamaji wa KTV TZ Online, tunawaletea moja kwa moja kile ambacho kinajiri katika michuano ya Challenge Cup, ambapo timu ya taifa ya Zanzibar leo hii imekonga nyoyo za Wazanzibari kwa kuanza vyema michuano ya CECAFA Challenge Cup baada ya kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Rwanda Amavubi mchana wa leo katika uwanja wa Kenyatta Machakos nchini Kenya.
Shukuru Mungu, nafikiri tuko salama. Nafikiri mechi itakuwa nzuri, mechi nzuri ya maana kwamba sisi tuna mechi yetu ya mwanzo, lakini Rwanda wao wameweza kucheza mechi yao ya kwanza hakupata matokeo. Kwa hivyo nafikiri wamejipanga vizuri kuhakikisha hawatoki mapema, so ili wapate matokeo ya leo. Lakini hata sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunacheza vizuri. Kwa hivyo nafikiri itakuwa ni mchezo mmoja mzuri tu.
Tumeona kwamba unatumia formation zako ya 4-2-3-1.
Kwa leo tutacheza katika mfumo huo, sio ambao nafikiri utakuwa offensive zaidi.
Labda kwa nini? Kwa sababu gani mmeamua kucheza kujihami zaidi?
Sifikiri kama mfumo wa kujihami, nafikiri mfumo wa kushambulia ikiwa tutafuata zile principles za system. Kwa hivyo ni mfumo ambao utasababisha unabadilika sometime, hasa inategemea mpira uko wapi, hasa wakati wa offensive na wakati wa defensive. Kwa hivyo ni mfumo mzuri tu kama wachezaji watacheza as a compact.
Kikosi cha timu ya taifa ZANZIBAR Heroes kilikuwa kama ifuatavyo kwa siku ya leo. Mlinda mlango alikuwa Mohamed Abdurrahman, upande wa kulia alisimama Ibrahim Mohamed, Mwinyi Haji Ngwali Bagawai, Salm Salm, Abdallah Salm Kheri, Isa Haidari Dau, Abdulaziz Makame, Mohamed Isa Juma, Mudathiri Haya Bas, Ibrahim Hamad Ahmada, Faisal Salm Abdallah, Suleiman Kasim Selembe, Seif Abdallah Karihe. Na mara ya mwisho kama utakumbuka, Zanzibar ilifanikiwa kuchukua kombe hilo mwaka 1995 katika ardhi ya ugenini pale nchini Uganda. ZANZIBAR Heroes, mashujaa wa Zanzibar, walianza mchezo uzuri na kufanikiwa kupata bao la kwanza dakika ya 34 kupitia kiungo Mudathiri Haya Basi, mchezaji wa Azam FC ambaye anacheza kwa mkopo katika timu ya Singida United kutoka mkoani Singida. Bao hilo lilidumu hadi mapumziko na dakika 2 tu mara baada ya kuanza kipindi cha pili, Rwanda walifanikiwa kusawazisha kupitia kwa mchezaji Muhajiri Hakizimana dakika 47. Hata hivyo, mashujaa wa Zanzibar, ZANZIBAR Heroes, wakazinduka tena na kufanikiwa kupata bao la pili dakika ya 52 kupitia kwa Mohamed Juma. Rwanda wakaingia katika jitihada za kusaka bao la kusawazisha kwa kupeleka mashambulizi mfululizo langoni mwa ZANZIBAR Heroes, lakini bahati haikuwa kwao kwa siku ya leo. Walikuwa ni ZANZIBAR Heroes ambao wamepania kufanya vyema mwaka huu kwa kupachika bao la tatu dakika 86, mfungaji akiwa Kasim Khamis, huku Rwanda Amavubi wakijikuta wakipoteza mchezo wa pili mfululizo. Kutokana na ushindi huo, Rwanda Amavubi wamejikuta wakipoteza mchezo wa pili mfululizo baada ya kufungwa 2 kwa mtungi na wenyeji Kenya katika mchezo wa kwanza Jumapili. Zanzibar itarejea tena uwanjani kesho kutwa kumenyana na ndugu zao kutoka Tanzania Bara kabla ya kumenyana na Kenya Disemba 9 kukamilisha mechi zake za kundi A kwa kucheza na Libya Disemba 11 huko Machakos nchini Kenya. Kila la kheri timu ya taifa Zanzibar pale nchini Kenya katika michuano ya CECAFA Challenge Cup. Mara mwisho Zanzibar ilifanikiwa kuchukua kombe la Challenge mwaka 1995 nchini Uganda. Tangu mwaka huo haijapata kuchukua tena kombe hilo. Huenda mwaka huu Mungu akajalia kutokana na kile ambacho kimeonekana kwa siku ya leo. Watazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe kila kitu ambacho unakiona, taarifa mbalimbali kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.